Watu wanaokuja kutudanganya, watu wanaokuja na maneno matamu wakati ni machungu, watu wanaojifanya wanaijua Tanzania. Msikubali wa Tanzania, tutapotea. Majuto huwa ni mwijukuu. Hati vyama vingi nini nini. Chama hiki kiliachwa na baba wa taifa Mwalimu Nyerere, akafanya katika kipindi chake, akaliongoza taifa hili tukapata uhuru. Na kule Zanzibar ni Mzee Karume, wamefanya kwa wakati wao. Nchi yetu haijawahi kuingia vitani, ni vita vya Idi Amin tu aliyojaribu kutuchokoza, naye akatandikwa kisawasawa. Alipotoka Nyerere akaja Mzee Mwinyi, Mzee Ruksa, amefanya kipindi chake kwa uadilifu mkubwa. Miaka ya nyuma, hata ukiwa na Colgate hata sabuni ulikuwa unaonekana kama ni mla rushwa. Inawezekana watu wameshasahau. Ilikuwa ni mateso. Mwinyi kasimamia kipindi chake cha miaka 10, tukapita. Akaja Mzee Mkapa, na wakati ananinadi, alininadi kwenye kiwanja hiki hiki akiwa amesimama pale, nasema uongo? Akasema nipeni kijana huyu. Na ndiyo maana kila ninapomfikiria Mzee Mkapa moyo unaniuma, kwa sababu yeye ndiye aliyeniokota huku jalalani. Kwa sababu kuna msemo siku hizi, mtu akipata kazi anaitwa ameokotwa jalalani na Magufuli. Ametoka Mkapa miaka yake 10. Amekuja Mzee Kikwete, amemaliza miaka yake 10. Katika vipindi hivi vyote, nchi hii ya Tanzania na Zanzibar imekuwa ni nchi ya amani. Watu wanafanya biashara zao kwa uhuru. Watu wanatembea kwa uhuru. Watu wanaabudu kwa uhuru. Watu wanaendesha maisha yao kwa uhuru. Huu uhuru usije ukatulevya. Majuto yake ni makubwa. Ninyi mnafahamu hata katika nchi za jirani, inawezekana wengine wamekumbuka mauaji yaliyotokea Rwanda na Burundi. Watu walikuwa wanatoka kule wanatembea kwa miguu mpaka Chato. Palikosa amani. Tunampongeza sana Kagame, akaingia madarakani pale Rwanda pamekuwa na amani. Msicheze na kukosekana kwa amani. Msije mkajaribu kitu ambacho mnakiona ni kitamu wakati ni kichungu. Hubiraga nzira, hubiraga rurunola, usijuhubira kuchagura. Ukumbuke tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoelekea. Na ndiyo maana ninawaomba wanachato na Watanzania tusimame imara kwa umoja wetu, bila kubaguana kwa dini, bila kubaguana kwa makabila, bila kubaguana hata kwa vyama. Lengo liwe ni moja, kujenga nchi yenye maendeleo, kujenga nchi yenye uchumi, kujenga nchi yenye kusimamia usalama na maadili ya Watanzania wote. Tutaweza. Kipindi hiki ni kipindi chetu cha kuamua. Na mimi ninawaomba Watanzania wote na wanachato wa vyama vyote, amueni vizuri. Na uamuzi ni kuchagua wagombea wa CCM. Wangapi watampa Dr. Kalemani? Wangapi watawapa wabunge hawa kutoka mkoa wa Geita?
Waheshimiwa madiwani, njoni hapa. Simameni hapa kwenye zulia jekundu pale. Alafu muwatazame waheshimiwa wapiga kura. Ndugu zangu wananchi mlioko hapa katika hadhara hii, mbele yenu ni wagombea udiwani katika wilaya ya Chato. Wamesimama mbele yenu ili muangalie wote katika kata zenu. Hawa ndio wagombea na hawa ndio walioteuliwa na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kina mbinu zake za kuteua wagombea wake. Inawezekana katika maeneo yenu waliogombea kutaka nafasi hii walikuwa ni wengi, lakini walioteuliwa ni hawa. Ninawaombeni sana wananchi wote mliohudhuria hapa, katika maeneo yenu, kanileteeni hawa madiwani. Mtaniletea madiwani hawa? Wangapi wanasema ndio kwa ajili ya madiwani hawa? Ninawaombea hawa kwa sababu moja: fedha zinazotolewa na serikali kuu huwa zinapelekwa wilayani kwenye halmashauri. Hawa ndio wasimamizi. Wakisimamia vibaya, mimi ndio mwenyekiti wa CCM taifa na katibu mkuu wangu ni wa CCM, naibu katibu mkuu na viongozi wengine ni wa CCM. Ni rahisi kuchukua hatua kwa hawa. Ukiniletea mchanganyiko, hata akifanya chochote. Na ninawaomba madiwani, nawapa kazi moja: mtakapochaguliwa mkashughulikie swala la kutoa vibali vya ujenzi, vinachelewa sana. Haya, mnyoshe mikono juu, mrudie maneno nayo yasema. Sisi wagombea udiwani wa wilaya ya Chato tunaowakilisha kata mbalimbali
Tunaowakilisha kata mbalimbali
tumesimama hapa mbele ya wapiga kura
tumesimama hapa mbele ya wapiga kura
kuwaomba kura zao
kuwaomba kura zao
ili tutakapochaguliwa
ili tutakapochaguliwa
tuende kutekeleza matatizo yao na kushughulikia yote yaliyoko kwenye ilani ya uchaguzi.
tuende kutekeleza matatizo yao na kushughulikia yote yaliyoko kwenye ilani ya uchaguzi.
Mungu tusaidie.
Mungu tusaidie.
Haya, wangapi watawapa hawa madiwani ndugu zangu? Asanteni sana waheshimiwa wabunge, mje hapa. Asanteni waheshimiwa madiwani, Mungu atawasaidia mkachaguliwe. Mtakapochaguliwa, kila mmoja kwenye kata yake akatatue matatizo ya wananchi hawa. Hawa ndio waajiri wetu. Hawa waliosimama upande wangu wa kulia ni wagombea ubunge katika mkoa wa Geita. Wameshatoa maelezo kila mmoja wao, lakini nataka warudie kwa ajili ya hadhara hii, ili katika maeneo yao wajue kwamba hawa ndio ninaowahitaji kwa ajili ya kufanya nao kazi kama mimi nitachaguliwa kuwa rais. Haya, taja jina, omba kura, msizungumze maneno mengi, mmeshazungumza.
Naitwa Dr. Medad Matogoro Kalemani, mgombea ubunge jimbo la Chato. Wangapi watanipa kura?
Kalemani oye! Asanteni sana, nirudishieni Kalemani, msijione ma.
Haya, anayefuata Maganga, si ndio? Haya,
Naitwa Nicodemus Henry Maganga, mgombea ubunge jimbo la Mbogwe. Na waombeni kura jamani.
wangapi kutoka Mbogwe watampa Maganga? Asante sana Maganga. Anayefuata
Naitwa Tumaini Bryson Magesa, mgombea ubunge jimbo la Busanda. Wangapi watanipatia kura za ndio?
huyu anaitwa Bryson Magesa, alikuwa mkuu wa wilaya ya Kiteto, ndiye anaomba kura kuchaguliwa katika jimbo la Busanda. Anayefuata
Naitwa Constantine John Kanyasu, naombeni kura zenu.
huyu ni Konstantini Kanyasu, ndiyo aliyekuwa mbunge wa Geita mjini, anaomba kura. Wangapi watampa? Hata kama una ndugu yako Geita, mwambie Kanyasu tu tubature manyasu abapei. Haya, anayefuata
Naitwa Doto Biteko, ninaombeni kura zenu.
wangapi watampa Doto Biteko kule Bukombe? Asante sana Biteko. Anayefuata
Naitwa Msukuma Joseph, naombeni kura zenu.
huyu anaitwa Msukuma Joseph, anawaomba kura. Mnasema ni jembe? Haya, mumumpe kura za kutosha. Anayefuata
Asante Mheshimiwa Rais. Naitwa Regina Mikenze, mbunge mteule wa viti maalum mkoa wa Geita. Naomba kura kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba kura kwa wabunge wote na madiwani wote. Asanteni sana.
huyu anaitwa Mkenze wa viti maalum mkoa wa Geita. Asante. Anayefuata
Chato oye! Magufuli oye! Jina langu naitwa Rose Busiga, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Geita. Batoko bane na lero mpakula cha Mheshimiwa Rais, na lero mpakula cha babunge, na lero mpakula cha badiwani, neyo na tujegete nazwi mpaka hasi, na lero mpakula jimu.
haya, mmemsikia anaitwa nani? Busiga Mawigo Busiga anku.
Busiga.
Haya, anayefuata wamekamilika. Niwaulize ndugu zangu wa Chato, tumejieleza vya kutosha, tumewakumbusha ya kutosha. Leo najua ni siku ya sherehe, watu wanataka kusikiliza miziki, wanataka wacheze mpaka wachoke, si ndio? Wangapi wanataka tukeshe hapa tukicheza miziki? Ninachotaka kuwaomba, tarehe 28, tarehe 28, tarehe 28 mwezi wa 10 asubuhi itakuwa siku ya mapumziko. Kila mmoja wetu awe mama, baba, mzee, kijana aliyetimiza umri wa miaka 18, twendeni mapema tukajipange kwenye maeneo yetu tuliyojiandikishia, kapigeni kura za ndio kwa Chama cha Mapinduzi. Mtaona kuna picha ya Chama cha Mapinduzi ya jembe na nyundo kama walivyoonyesha waimbaji pale. Kwa mgombea urais mtaona picha ya Chama cha Mapinduzi, mtaona picha ya mgombea mwenza Mama Samia, na mtaona picha yangu. Kwenye boksi lile weka tiki. Kwenye ugombea udiwani hivyo hivyo, kila mmoja katika jimbo lake. Utakapoona nembo ya CCM na picha ya mgombea ubunge katika jimbo lako, weka tiki. Kwa wagombea udiwani utaona nembo ya picha ya CCM, angalia na picha ya diwani wako, weka tiki. Tunataka mwaka huu tuwafundishe wajifunze kwamba Watanzania wanafahamu kuchagua na kwamba Watanzania hawadanganyiki.
Na wala hawashawishiki. Wako wengine wanahangaika na mahera kuleta, tutayadhibiti kikamilifu. Nchi hii ni ya Tanzania na itabaki kuwa nchi ya Watanzania. Nchi hii ni tajiri, utajiri wa Tanzania lazima wafaidike Watanzania. Tanzania oye! Chato oye! Narudia kuahidi, yote tutakayokwenda kuyatekeleza yako kwenye kitabu hiki cha ilani ya uchaguzi. Yako mambo mengi. Naomba mtuamini, na ndugu viongozi wa dini, tuendelee kuombea uchaguzi huu ukapite salama kwa ajili ya manufaa ya Watanzania wote. Ninawaombeni kula watu wa vyama vyote. Mungu wabariki Wanachato, Mungu wabariki Geita, Mungu yabariki majimbo yote ambayo yameweka wagombea wa CCM. Mungu kibariki Chama cha Mapinduzi. Mungu wabariki wapiga kura wa vyama vyote, ili katika siku hiyo ya tarehe 28 wakaguswe katika mioyo yao, wakawapigie rais wa CCM, wabunge wa CCM, wawakilishi wa CCM, rais wa Zanzibar wa CCM, madiwani wa CCM, ili serikali iundwe kwa ajili ya kutengeneza Tanzania mpya. Ninawashukuru sana na Mungu awabariki sana. Asanteni.
Kazi zinazofanywa na awamu ya tano zikiongozwa na Rais John Magufuli ni za kupigiwa mfano Tanzania, Afrika na duniani kote. Kazi zinazofanywa na awamu ya tano zikiongozwa na Rais John Magufuli ni za kupigiwa mfano Tanzania, Afrika na dunia.
Haya, Toti ngoja kidogo. Toti ngoja kidogo. Hebu naomba tupunge mikono juu namna hii, punga mkono juu namna hii. Chato punga. Magufuli oye! Amejiombea yeye, wabunge na madiwani. Sasa na sisi tumuombee wote watampatia tarehe 28 John Pombe Joseph Magufuli. Punga mkono namna hii waone. Magufuli oye! CCM mbele kwa mbele. Tot mara moja, alafu tunaendelea na burudani. Tuendelee au tusiendelee? Tot.
Yes. CCM oye! Nyosha mkono juu. Twende kushoto, kulia, kushoto, kulia, twende kushoto, kulia, twende. Twende, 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 twende. Tumethubutu na tumeweza.
CCM mbele kwa mbele,
Tumethubutu na tumeweza.
CCM mbele kwa mbele,
Tunazidi kujenga taifa.
CCM mbele kwa mbele.
Uongo.
Tumeipenda wenyewe, chaguo letu milele, na vimbe wapasuke, watajijua wenyewe.
Imba, imba, imba. Twende, twende.
Tumeipenda wenyewe, chaguo letu milele, na vimbe wapasuke, watajijua wenyewe. Wacha waisome namba
Oh, waisome namba.
CCM mbele kwa mbele, wacheni waandamane.
Mbele kwa mbele. Waandamane.
CCM mbele kwa mbele,
Mbele kwa mbele sasa.
wacha waisome namba
Waisome namba.
CCM mbele kwa mbele,
Mbele kwa mbele.
wacheni waandamane.
Ya wao.
CCM mbele kwa mbele,
Mgombea wetu Magufuli.
CCM mbele kwa mbele,
Kura zote za ndio.
CCM mbele kwa mbele,
Mwadilifu, mchapa kazi.
CCM mbele
Mwaga pipi.
Mwaga.
Tunamwaga pipi.
Mwaga.
Oya mwaga pipi, mwaga pipi.
Mwaga.
Tunamwaga pipi. Ale mwaga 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 mwaga. Tunamwaga pipi. Eh, mwaga pipi, mwaga pipi. Tunamwaga pipi. Ale mwaga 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 mwaga. Tunamwaga pipi. Eh, mwaga mwaga. Tunamwaga pipi.
Piga makofi mengi kwa Tanzania One Theatre Tot. Makofi mengi sana. Hebu naomba mumpungie mkono ndugu John Pombe Joseph Magufuli anapoondoka. Mpungieni mwana wa Hakaya. Na wakati huo Linex, nataka upande jukwani Linex, alafu bado Konde Boy Harmonize anakuja kwa ajili yenu. DJ Linex, halafu Konde Boy Harmonize.
DJ. Watu wangu inakuwaje? Naiomba mikono miwili juu hivi. Wote kule nyuma. Twende! Hivi. Twende!
Magufuli, awe Magufuli we, hey. Leka dutigite wisha fameneke, tunayo furaha kwa hii Tanzania mpya. Leka dutigite wisha fameneke, Magufuli, awe Magufuli we, hey. Leka dutigite wisha fameneke, tunayo furaha kwa hii Tanzania mpya.
Leka dutigite. Wote hivi. Hivi. Kule. Hivi.
Sinaruhusu mutima wanje inyuma, wanteye impumu, wanteye amarira.
Wote.
Nikakuona kama kitabu kizuri kilichosheheni hadithi nzuri za mapenzi, ukanifanya niamini siwezi kula kulala mpaka nikuone, nikufunue, nikusome ndo nipate usingizi.
Kilichosheheni.
Kweli ubukene ni banga, sikuamini siku moja takuja kunimwaga, kisa kushua ewe ukanifanya niishi kwa majonzi tele. Kweli mama wa watoto wangu, rudisha moyo wako nyuma. Kweli mama wa bana banje, garusa umutima wawe inyuma. Rudisha, rudisha, rudisha moyo wako nyuma.
Wote. Twende.
Kama ningeweza
Hata magoti ningepiga. Ningekusi upunguze. Kule ningekuomba. Tulia tena hiyo. Kama ningeweza hata magoti ningepiga. Tuendelee mbele DJ.